Person who made a mistake was you in that event ya Trisha kwa kumpatia cucumber. So you are responsible for that mistake.
I gave a cucumber and another.
Yes.
We, sasa tuko kwa cucumber, mambo imechemuka guys. Saa hizi CD, yani CD anawaka moto. So ma TikTokers, ma celebrity wa Kenya walikuwa wameenda Children's Home, i charity work. So wakiwa wameongozwa na Trisha Karid na kulikuwa na watu kama MC Chris, MC Xtian, niliona CD Nyakwaro, Nihan, macelebrity wengi walikuwa pale. So venye walikuwa pale, hey, sikizeni tu hapa cause mambo ilichemka kati ya MC Xtian na CD Baby. CD Baby.
Cindy,
Nakusikia.
I have heard you. Mambo ya cucumber, I have explained it here and I want to, for what you thought, I want to apologize and say sorry. But if you still have anything, any other thing you thought about the cucumber, you can bring it on. Now, niko na wewe kwa story ya jana. Nipe namba ya Cindy Jeff.
Cindy, mambo siza kusalimia. Xtian jana alikutusi.
Xtian jana alitusi Cindy, yule mwenye alituhost.
Aya, nipe namba yake tumpigie atuambie alitusiwa aje. 'Cause I'm not No, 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 no.
Ulimwambia hizi magari kubwa kubwa mmekuja nayo hapa, mmekuja kufanya nao malaya.
No. Nataka wewe ulisikia, wewe ulisikia.
Cindy hawezi danganya. Mtu ametoka US juzi.
Ngoja
Kama cucumber ndio ulinipea mbele ya watu, sasa kusema mambo na umalaya huwezi sema.
nakuuliza wewe cucumber na what do you call it? Na hoho niliwawekea kwa meza nikamwambia mprepare. If wewe uko na anything about the cucumber,
Ulinipatia mpaka Nyakwara alicheka. Ulikuja kwanza, nilikuwa live hiyo siku.
alicheka. Hiyo ni shida yenu na Nyakwar, na naacha utoto. Na sasa tuongelee story yako.
Sio utoto. Xtian, be a good person kama MC Chris.
Ninakwambia hivi, unajua unasikiza, can you relax?
MC Chris hana vituko kama zako. Mi nimekuambia tu kweli.
Hii
We, mambo imechemuka, yani Sidi hataki kuona cucumber. Siku hizi Sidi hataki kuoye. Oh my God, but guys, it's sad. Yani it's sad.
Na mkipenda pia mnichukie.
hebu hebu nakwambia
Even you have a past. Somebody cannot humiliate you with the past in front of people.
that has nothing
Patricia said he will talk about that. He did not talk about that.
that hebu nyamaza, hebu Cindy, acha nikwambie.
Mimi pia nilichange mpaka niliingia kwa charity. Kwa nini niliingia kwa hizo charity?
Wewe ulie, wewe ulie, wewe ulie, hiyo ni shida yako.
You tell mambo. Semeni tu mimi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, lakini uko na chuki na mimi. Na mimi hata sikujui, tumekutana tu hapa TikTok.
That is your past. Hebu sikiza. Alia, ukimaliza tuongee. Peter, mimi nikuulize, tulikuwa tunaongea na wewe na ushawahi shikwa, sawa? Nikuwekelee bunduki juu ya meza. Sasa unaniambia ninakupeleka hapo. Mimi niliwekelea hoho na Gojet without
Haukuweka hoho. Ulikuja wenye walikuwa kwa hiyo live, si mlikuwa hapo? Alikuwa anakuja anaweka cucumber mpaka kwa mdomo yangu.
no,
Ati Cindy ndio hii cucumber.
ayo uko na evidence, uko na evidence ya hiyo?
Kulana naye.
Kwa sababu kwanza hiyo kwanza hiyo ni ujinga sana kwangu.
Ulipeana last time.
Ama
Ujinga na ulifanya mpaka Nyakwara alicheka.
nasikia pia Peter, ngoja kwanza.
Na ulinipa hiyo cucumber mara tatu, hata si mara moja.
Wewe wewe sikia Cindy. Lazima uone hii story tu end man.
So watu wangu, mnajua okay, kila mtu ako na past yake, na ndio mnasikianga ukiambiwa kila kitu yenye utafanya especially kwa mtandao, ile kitu utafanya kwa mtandao, be very very careful. Unaona sasa Sidi unasikia anasema alipewa cucumber na amekasirika sana pale na analia, anasema that is her past. Ah? Na ye mwenyewe hataki yani mambo kukumbuka mambo ya past yake cause ni mambo chafu yenye alifanya. Watu wangu guys, acheni niwaambie, mkiona video za CD Baby zenye alikuwa anauza kuma 100, alikuwa anakuja TikTok anasema kuma na mia, kuma na mia. Kama unataka mia ni mia, kama unataka kuma ni 100, kuona ni 100. Yani unampigia video call anakupanulia miguu, unaona guys. Na mnajua CD Baby alifanya kazi na hiyo pesa, alifanya kazi na hiyo Biashara mpaka akajengea mama yake nyumba. And guys, I'm so happy cause acheni niwaambie vitu zingine. Ukweli Mungu akitoa mtu mahali, acheni ukweli mtu yani anajaribu kusahau. Cause saizi ukiona mtu kama Cindy Baby, yani hata hataki kukumbushwa mahali ametoka. Cause palikuwa mahali pachafu sana. Palikuwa mahali yani pachafu, yani vitu zenye alikuwa anafanya saizi hata haezi taka kusikia. Guys, mnaona mtu kama Alicia Kanini. Alicia Kanini amekuwa akitrend sana. Na venye ametrend sana, watu wengi sana wamekuwa wakimwambia always remember that internet never forget. Sasa unaona kesi ya Cindy Baby. Saa hizi yeye anakasirika. Si vizuri kukumbusha mtu about the past, but cause alifanya si rahisi. Huo ni MC Xtian amemkumbusha, but mtu mwingine pia atamkumbusha na watu hatakosa kuongea cause siwezi kosa kuongelelea hii cause ati ni past yake. I will always talk cause tuliwaambia mtandao huwa haisahau. Hata mimi saa hizi kuna kitu yenye nitakuja hapa niongee hapa, kama kwa hii video yenye ninaweka hapa, hiyo video maybe siku ingine itakuja, maybe hata inaweza fanya nifungwe, you never know. So ukifanya kitu jua kitu yenye unafanya, especially kitu yenye ya kuweka kwa mtandao, cause saizi yani namuona Cindy Baby venye na she's very serious about it. Guys, this girl is very very serious about this, cause unaona she's not happy at all kukumbushwa past yake. Nakwambia alikuwa anakula hiyo cucumber na huku chini Cindy mpaka anakonjoa makojoa ya ile ya ukweli. Hey, we nakwambia, let me tell you guys, past chafu, past chafu, hata we mwenyewe huwezi taka. By then ndio unasikia tu anasikia uchungu. Sikizeni hapa.
Hiyo siku.
Pia kitaa. Pia kitaa.
Si hata ni
Kitaa. Hiyo story za hapo jana, juzi, juzi kutwa, hiyo story yote. Haya, hiyo story imeisha. Hiyo si amefanya.
Huyo ni MC Xtian cause Cindy Baby anasema MC Xtian alienda akampatia ile cucumber, but MC Xtian alikuwa anamchezea watu wangu, alikuwa anamchezea cause unajua okay, Cindy ako na nini, ako na past, lakini mtu kama MC Xtian haezi kuwa anafikiria mtu kama Cindy ile kitu yani unajua watu wengi tulikuwa tunaona kama ni fun. Unaona mtu kama Alicia Kanini, nani anaweza ambiwa yake sio fun? Si wewe utafikiria ni fun. So tulikuwa tunafikiria maybe ya Cindy Baby ama MC Xtian alikuwa anafikiria it was fun. So hata akikuja kumletea cucumber, yeye mwenyewe alikuwa anafikiria atamletea cucumber acheke, unaona? But yani mi sioni like ilikuwa mbaya. MC Xtian hakuwa anampelekea kwa ubaya. Alikuwa tu ni ile mchezo, okay, mmepatana na mtu unasikia alifanya kitu, yani unataka tu umchezee hivyo, unaona? Cause yeye maybe kwa akili yake anafikiria, unaona saizi hata anaona aibu. Anaona aibu kwa nini? Cause yani alikuwa tu anataka acheze na Cindy, but on the other way Cindy naye hataki kukumbushwa past yake, unaona? And that why you see she is very very annoyed about MC Xtian kumkumbusha life yake ya past. Hajafurahia hata kidogo, hajafurahia.
Cindy.
So kuna hii ingine hapa, hebu tuisikize.
Because to me it means nothing, is very pity. But
Acheni tuisikize, acheni tuisikize hapa.
Cindy,
Nakusikia.
I have heard you. Mambo ya cucumber, I have explained it here, and I want to, for what you thought, I want to apologize and say sorry. But if you still have anything, any other thing you thought about the cucumber,
Yeah, that is it. Ana MC Xtian ana apologize to Cindy Baby.
She's a human being. She must react.
Oh, sasa
Yeah.
And everybody has their dark past. Everybody has a dark past. And everybody, there is something that you don't want people to know about you because it is your dark past.
That's the reality.
Okay, sawa.
Sasa wewe ukifeel umekuwa triggered, ni hivyo vile Cindy ana feel sasa, alifeel hiyo siku ulimtrigger. Sasa tulia. Sasa tulia. Come on, relax. Number two, reason number two for her not to be removed from there. Wote tunafanyaga makosa. We are all human beings. The only thing we do, we react to our own mistakes wakati tumeanza kufanya vituko na tunakosa kujikubali. Tunafaa kutulia wote on a neutral ground, tutulie wote. Sio sahihi kuwa na pressure, sio sahihi akiwa na pressure. We talk when you are all sober and ready to listen. A mature conversation for mature people. We make mistakes hata kwa koti, ndio maana koti iliwekwa hapo kusuluhisha matatizo. Ndugu yangu, usikuwe unatingisha kichwa na kukasirika na kurukaruka, maana hautalipuka. Hutalipuka, wewe si bomu. So chill. Hautalipuka. Wacha kukasirika sana. Sasa unamkasirikia na angekuwa hapo basi ungempiga.
Na nimesema nasikia, na nimesema hivi eh.
Let us not let us Okay, Xtian.
Tuongelee hiyo story ngumu.
Reason number three that hatatolewa na ya mwisho. The last reason hatatolewa, you are a leader. A leader should be selfless. A leader should be accommodative. A leader should be patient. A leader should accept corrections. And a leader should be a good example. Kama mtoto wako akikukosea sahi, hauwezi kumuua. Lazima ukae chini umrekebishe. Cindy unamuongoza hata kama anajulikana kwa TikTok, but you are mature than Cindy. That's the reality. So you should understand this person, useme okay, hii ndio imefanyika hivi.
Peter,
This is the way to correct it. Not to push her away. Ala, angekuwa dada yako ungefanya hivyo?
nasikia nikueleze.
Wewe tulia wewe.
Haya mambo mbili. Mambo mbili Peter eh. Sijasema Cindy atolewe, nimesema mimi nitolewe. Number two, kama nilikuwa na issue, kama nilikuwa na issue na
Why? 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 That's a petty move. That's a petty move.
as you staki story mimi nitakuja charity, si lazima nikuwe kwa group.
Ah, that's a petty move, Xtian.
Haya, number two, Ndegwa na Peter na Trisha.
React haraka.
Hata si nikaa nilikuwa na shida na yeye. Alikuja kitchen kama hata watu wakitoka hawajaanza kukula, akachukua sahani akasema nataka chakula, nikamwekea. Hata hatukuwa tumeanza kukula, nikamwekea tu na nikakwambia, je, Trisha, sitaki story. Nimedanganya via, nimedanganya ni ukweli. Nikamwambia sitaki story, nikamwekea.
But sasa wewe ngoja Xtian.
Kama ningekuwa na shida ningemwambia aje, ngojea hata kukula ifike, lakini it's a very petty issue. Unaona? So mimi nimesema hiyo story ya cucumber, okay, I have apologized but sijui kama kwake pia anapikanga 'cause.
Tena mtu akiapologize guys, kuna kusameheana 'cause amesema he have apologized, so MC Xtian akuwe forgiven. But watu wangu, hehe, he, sijawahi fikiria past inaweza uma hivyo. We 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 we, saizi nitakuwa very careful. Unaona Cindy Baby hataki kukumbushwa mambo ya cucumber, na unajua ye mwenyewe ndio alikuwa anauza video zake zimejaa kule. Hata saa hizi ukienda Telegram usearch video chafu za Cindy Baby za gono utazipata kule, chafu kabisa, cause yani ni chafu. Msichana alikuwa na mapaja mbaya, yani zilikuwa nyeusi chafu. Yani hata siwezi taka kukumbuka, hata ndio maana hata yeye mwenyewe hawezi taka kukumbuka. I think maybe alikuwa na depression at that time, maybe alikuwa na stress, but at the moment I think she's good mahali yako saa hizi, cause hizo video ndio zilimfanya akajulikana sana, cause watu walikuwa wanataka kujua, ai, nani huwa anauza kuma na mia hii, eti kuma ni mia, ni mia na ako online. Yani kitu yenye ilikaa impossible, but mahali imemfikisha saa hizi, I don't think ako vyenye alikuwa. So guys, mimi nitawaachia hapo. Much love and see you in the next video. Bye bye. Subscribe. Nawapenda.